Kama njia moja ya kuhakikisha elimu bora katika shule za sekondari na msingi, shirika la Standard kupitia kitengo cha elimu magazetini NIE limetua katika shule ya msingi ya Mlilo iliyoko kaunti ya Taita Taveta, eneo la Wundanyi, ambapo uzinduzi wa gazeti hilo unaendelea. Chris Gisiri wa kitengo cha elimu magazetini na kina cha taarifa hiyo.
Jambo Agnes, niko moja kwa moja kutoka kaunti ya Taita Taveta ambapo niko katika eneo la Wundanyi, niko na wanafunzi na walimu wa shule ya msingi ya Mulilo ambao iko katika eneo hili, ambao ni baadhi tu ya shule ambazo zimepata nafasi kupata kuingia kwenye mpango ule wa Newspaper in Education, yani elimu magazetini, ambapo sasa walimu na wanafunzi wa shule hii kila siku ya Jumanne watakuwa wanapata yale magazeti yetu ya The Standard, ambapo pia wanafunzi watapata nafasi nzuri kabisa ya kuweza kusoma gazeti letu na wajue yale maswali ya majaribio ambayo sisi huwaletea kila siku ya Jumanne. Kwa hivyo niko na walimu na wanafunzi, nataka nisikie hisia zao baada ya kuzindua mpango huu katika shule hii. Wanafunzi wanajihisi namna gani? Walimu wanajihisi namna gani? Ikiwa ya kwamba hii ni mara ya kwanza kabisa shule kama hii kupata gazeti hilo. Ndio maana sisi tunasema shirika la Standard tunafika kila mahali. Kwa hivyo leo tuko katika shule hii ya Mulilo, wacha tusikie hisia zao. Walimu wana hisia gani kuhusiana na gazeti hili la Standard ambapo sasa watakuwa wanapata gazeti hili kila siku ya Jumanne. Niko na mwalimu hapa. Mwalimu, labda tu majina yako kamili, unaitwa nani? Na gazeti hili limekuja kwa shule hii, litakuwa na manufaa gani kwa nyinyi kama walimu na pia wanafunzi?
Kwa jina anaitwa Mwalimu Benson Mganga, mwalimu wa shule ya Mlilo Comprehensive School.
Angalia tu pale mwalimu.
Na kusema ukweli, leo tumefurahi sana kutembelewa na Standard Group kuja kutuletea magazeti haya, magazeti ambayo vile wametuahidi watakuwa wanatuletea kila wakati. Tuna hakika yatasaidia wanafunzi pamoja na walimu kupata habari kemkem ambazo zinaendelea hapa nchini kwetu Kenya. Jambo jingine ni kwamba gazeti hili wanafunzi wetu wanaposoma kila siku, tuna hakika ya kwamba litawasaidia kukuza ule usomaji wao na hivyo watafanya vyema zaidi katika masomo yao. Hapa ni mbali sana na town ambayo iko karibu na sisi iko Voi, na mara nyingi wanafunzi wetu hawafike mahali pale. Kwa hivyo kuona gazeti hapa huwa ni adimu sana, ni adimu sana. Unaweza chukua hata wiki 2, wiki 3 hujaona gazeti.
Okay, my name is Rusiana Mbogoli, Head of Institution, Mlilo Comprehensive School. We are grateful. We want to thank the Action Aid Group and organization together with the Standard Media for this great opportunity that they have provided to us. Indeed, it is a great information to us. Our learners don't receive newspapers. Most of them have not seen newspapers. So it will be a great opportunity for them to read. I'm sure they are excited reading the newspapers for the first time, which will improve their reading skills and also increase motivation in their learning. I'm sure when they continue reading, as you have promised to provide the newspapers every Tuesday, they'll perform better because now it has motivated them.
We have partnered with Standard Group through the newspaper in education, which has really helped the learners to build their literacy skills and be able to read what is happening even in the country and to be aware of the current affairs. This has really helped the learners to even know what is happening in their country and has also helped them in terms of building their leadership and also readership skills in the country. Thank you.
Asante sana. Basi Agnes, umesikia hayo ni maoni na hisia tu za walimu na pia wale wadhamini ambao wamehakikisha kwamba gazeti hili linafikia wanafunzi kutoka shule hii ya Mulilo. Niko katika eneo hili la Taita Taveta kwa siku 3 ambazo zinaendelea, na hivyo nahakikisha kwamba shule tofauti tofauti zitakuwa zinaweza kupokea gazeti hii, kwani ninavyosema Agnes, kwetu tunasema si bora tu elimu, lakini kama Standard Group tunasema ni elimu bora kwa kila mwanafunzi. Kwako Agnes Gakunga.
Bila shaka Chris Gisiri, sio bora tu elimu, ni elimu bora.